Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kwamba ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel hii, usisahau kuisubscribe na kugusa alama ya kengele ambayo itatoa nafasi kwako kuwa mwanafamilia na kuendelea kuhabarika na taarifa mbalimbali za kimichezo. Lakini pia asante kwa kwamba unaendelea kushare nasi komenti ya kwako kuhusiana pia na taarifa za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuzisogeza kwako kupitia hapa JAhctive TV. Endelea kufanya hivyo kwa sababu maoni yako tutayasoma na kuyatazama katika taarifa yetu inayofuata ya kimichezo kutoka hapa. Lakini kubwa na la zaidi tufahamu, michuano ya Mapinduzi Cup inaendelea pale visiwani Zanzibar, tukiwa tumeona tayari Young Africans wamekwisha kutimiza ahadi moja kati ya zile ambazo walisema watazitimiza, ikiwemo ni juu ya sajili ya nyota wawili kabla ya mchezo wa kwanza wa Mapinduzi Cup, ambapo waliahidi kutambulisha nyota wawili na tayari wametambulisha nyota mmoja tu ambaye ni Mudathir Yahya Abbas ambaye alitambulishwa kabla ya mchezo wa jana dhidi ya KMKM katika mchuano ya Mapinduzi Cup. Sasa licha au mbali ya utambulisho huo ama usajili huo, Young Africans imeongezea mkataba golikipa Djigui Diarra na kiungo Khalid Aucho. Kwa hiyo watu wanatamani kuona usajili nyingine mpya inayofanyika ndani ya kikosi hicho ni ipi, ukizingatia timu hii inakwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Lakini hata hivyo inaelezwa kwamba Yanga wamekwisha kumaliza na kulikamilisha dili la Luis Jose Miquissone ambaye tayari anaelekea pale visiwani Zanzibar kwa ajili ya kwenda kuungana na kikosi kwa ajili basi ya mchezo unaofuata ambao Young Africans watacheza na Singida Big Stars siku ya tarehe 6, yani kesho Ijumaa, katika dimba la Amani visiwani Zanzibar. Kwa hiyo hata hivyo inaendelea kutoa taswira chanya kwamba huenda Young Africans sasa ikaachana na mawinga wake wawili Jezi Moloko pamoja na Tuisila Kisinda ili kupisha nafasi ya Luis Jose Miquissone, huku tayari wakirudisha kikosini washambuliaji wawili Lazarus Kambole pamoja na Yacouba Sogne ambao walikuwa na sababu zinginezo ambazo ziliwapelekea wao kukaa nje ya kikosi katika michezo ambayo tayari Young Africans wamekwisha kuicheza. Sasa ujio wa Luis Jose Miquissone ndio ambao umekuwa ni gumzo na kila mmoja akitamani kujua kwamba usajili huu ni vipi. Je, utatua ama utatiki kweli usajili huu? Nyota huyu atatia nanga katika kikosi cha Yanga ama ni usajili ambao unazungumzwa tu? Lakini mwisho wa siku tusubiri tuone vile ambavyo mambo yatakwepo na kuweza kujua kama ni kweli Miquissone ameiacha klabu ya Simba ambayo pia ilikuwa ni waajiri wake wa zamani na kutua kunako klabu ya Young Africans. Hiki ndicho ambacho kinasubiriwa. Lakini wakati haya yakijiri, Luis Miquissone akionekana safarini kuelekea visiwani Zanzibar, nyota wa klabu hiyo pia Fiston Kalala Mayele naye ameianza safari kuelekea DR Congo kwa ajili ya kuifuata tuzo yake. Tukumbuka kwamba Fiston Mayele aliweza kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka 2022, mchezaji ambaye ameshinda tuzo hiyo kule taifa la DR Congo, kashinda pia nyota mbalimbali wa kimataifa ambao aliingia nao katika kinyang'anyiro hicho. Sasa mshambuliaji kinara wa ligi kuu Fiston Mayele ameifuata tuzo yake DR Congo ambayo inataraji kutolewa Januari 7 mwaka huu. Mayele ameondoka kuelekea nchini kwao ambapo safari yake ni maalum kwa ajili ya kushughulikia hati yake ya usafiri, lakini pia ameweka wazi kuwa hatasubiri na tuzo yake ili arejee nayo Dar es Salaam, akiamini kwamba mashabiki ndio ambao wamempa sapoti kubwa na kuweza kuipata tuzo hiyo. Akizungumza na ikiwa ni mara baada ya kuondoka, anasema kwamba anafurahia kupewa heshima na nchi yake kwa kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa taifa la Kongo, na anasema nina furaha sana na namthamini kila mmoja kwa kura yake. Nathamini pia hiki walichokifanya, wananifanya niongeze juhudi zaidi ya kupambana, nikijua kuna watu wananifuatilia na kuthamini kile ninachokifanya. Nitakuwa huku hadi Januari 8 ambapo nitaanza safari ya kurudi nchini Tanzania kuungana na timu kwa ajili ya kuendelea na majukumu yangu. Na hii pia ni ruhusa maalum ambayo amepewa ndani ya uongozi wa klabu ya Yanga.
Ukiangalia timu ambayo ina vijana wengi wenye umri mdogo ambao tumekuwa tukiwaamini kwa miaka mingi sana ni sisi. Tumemsajili mtu kama Mshery tukampa nafasi. Kibwana bwana mdogo tumempa nafasi. Diki naye kijana mdogo tumempa nafasi tokea amekuja. Dennis Nkane kijana mdogo tumempa nafasi. Yusufu Athumani kijana mdogo tumempa nafasi.
Ukitoka kwao kuna Clement Mzize, bwana mdogo tumempa nafasi. Ukiona hawa vijana wote hawa ni wenye umri mdogo, maana yake sisi falsafa ya kuamini vijana wenye umri mdogo kucheza sisi ni kawaida. Yaani sisi sio NSSF useme tunatoa pension. Sisi tuna vijana ambao tunawaamini na tunaamini kwamba wanaweza katupa kitu. That's why hata hawa vijana ambao watakaotumika leo ambao ni wadogo bado wanaweza katupa kile kile ambacho tunaamini kwamba senior team angeweza kutupatia. Kwa sisi hatuji kujaribu, hatujaja clinic sisi. Sisi tuna vijana ambao tuko nao na muda mwingi tumekuwa nao kambini, tunafanya nao mazoezi. Akina Clement hao umeona wanachukua wanakifanya. Clement unamuona alivyo balaa yule. Clement timu yoyote Tanzania ile anaanza. Umeona bana. Kwa hiyo mimi naamini kwa aina ya wachezaji ambao tuna, afu tuna senior players ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakisumbuliwa na injuries. Wamerejea. Mtu kama Sonye atakuwepo na mimi atatumika. Kuna wachezaji seniors kwetu ambao walikuwa hawapati nafasi, lakini ni wachezaji wazuri ambao wangeweza kucheza timu yoyote. Mtu kama Faridi haanzi mara kwa mara, lakini hakuna timu ambayo anakosa kuanza Tanzania. Yule Dickson Ambundo amecheza mpaka Kenya huko Gor Mahia, ni mchezaji mzuri, lakini amekuwa hapati nafasi mara kwa mara. Kwa hiyo ni wakati wa pia kuwapa nafasi wachezaji wengine.
Kwa hiyo hili unalizungumzia vipi? Tuandikie maoni yako hapa. Usisite pia kusubscribe channel hii, endelea kushare kwa wengine, waendelee kuhabarika na taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.